Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hatuangaliaji mfukoni sijui kuna nini, sijui kuna shilingi ngapi, hapana. Sisi ni kuipata ile nafasi tu ya kuingia uwanjani ndio tunaoenda kuitafuta burudani. Lakini kingine ni washukuru baadhi ya viongozi kwa kutengeneza hii hamasa ambayo imetufanya sisi tujumuike na mashabiki mbalimbali kutoka Morogoro, kutoka Mbeya, kutoka hapa Dar es Salaam na mashabiki tofauti tofauti na wanachama. Maana yake inatufanya timu yetu iendelee kuwa kubwa zaidi, kwa sababu kitendo kile cha kuunganisha nguvu, kitendo cha kuunganisha nguvu, maana yake hakuna kinachoshinda nguvu kwenye mambo ya msingi. Sawa? Kwa hiyo hii nguvu kiona tunavyotoka Dar es Salaam na Costa labda 40 au 50, maana yake kwamba ule uwanja wa Kigali pale Rwanda, maana yake tunakwenda kuufunika. Tukishaufunika pale, maana yake kwamba hata wale wenzetu ambao tunaenda kucheza nao mwisho wa siku tunaenda kuwafunika na jambo linakwenda kumalizika kirahisi zaidi.
Sawa Frank, mimi nataka nimtekenye hapa mwalimu. Oya mwalimu,
Tekenya.
Niambie.
wamesema wanaenda Zambia, wanaenda kumpiga Power Dynamos 3. Kwa namna ulivyoona uwezo huo na
Kwanza viti maalum hawana uwezo huo. Narudia tena, viti maalum tuko hapa. Tunaenda timu mbili, tunaenda sisi na wao, na kuhakikishia hawawezi kumfunga hapa Dynamos pale kwake. Hilo yani hiyo mimi naweza kukata kubeti. Sijawahi kubeti maishani mwangu. Lakini katika hili mimi nakwambia zaidi ya asilimia 90 hawana uwezo huo, na uwezo huo au kwa bahati mbaya. Yaani ukiangalia jinsi wanavyocheza madunduka mechi zao na jinsi wanavyopata matokeo, ndio maana hata mashabiki wao wamekata tamaa. Nazungumza reality. Yaani jinsi wanavyocheza na jinsi wanavyoendea mchezo ni tofauti. Sisi unaona hapa mashabiki karibia 3500 wanaenda Kigali. Wao wameenda na vikosi vyao viwili, mashabiki karibia sio 20 ndio wameenda kule. Yaani hata ile hamasa wenyewe mashabiki hawana. Wachezaji ndio kama hivyo nasikia Abini Kramo sijui nini shiriki anaumia. Yaani iko separate, yani timu yao haiko katika muktadha ambao wa kwenda kupambana, ndio maana nakwambia. Lakini wameenda hawa kama nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara. Unaelewa sijui wale Power Dynamos kama nafasi ya kwanza kule kwa mabingwa. Sasa nafasi ya pili mara nyingi sana nafasi ya pili inakuwa sio timu ambayo iko strong sana kuliko nafasi ya kwanza. Na kuhakikishia mimi siombei mabaya, lakini nasema kwa ukweli kabisa. Mimi nakwambia hawatoboi. Tuko hapa na kama akitoboa utakuja niambia bwana kijana, bwana ulisema bwana hawatoboi na wametoboa. Ili mni prove wrong, lakini ukiangalia uhalisia kwa jinsi wanavyocheza hawawezi kutoboa. Wakijitahidi sana labda atumie zile shiriki. Unajua wao ni mabingwa wa shiriki, kwa sababu hata anavyocheza na Kaizer Chiefs, CAF alipiga faini dola 10,000 kwa ajili ya shiriki. Walipocheza na Raja Casablanca walikuja gari kinyume nyume, CAF akapiga kwa ajili ya shiriki. Hata ligi kuu Tanzania bara kule, si unasikia gari Michael kule Mbeya walikamata kwa ajili ya shiriki. Labda washinde kwa ajili ya shiriki, lakini kiuhalisia katika kiuwezo wenyewe viongozi wao, mashabiki wao wanajua kabisa moyoni wao kuwa wao hawana uwezo huo. Ndio maana mimi nikwambia labda kwa shiriki, lakini tukisema football hawana uwezo huo. Amini ninachokwambia. Sasa sisi
nyinyi hao
hao mabingwa wa nchi, yani watasema mabingwa wa nchi anashika nafasi ya kwanza ligi kuu Tanzania bara.
watasema tu.
Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Mabingwa mara tatu, treble domestic, vikombe vitatu vya ndani, ameenda kabingwa kama bingwa wa nchi. Si umeelewa? Kwa mujibu wa CAF, timu bora kwa sasa hivi ukitaja timu tatu bora unataka Young African.
Uongozi wamejiandaa, mashabiki tumejiandaa, wachezaji ukisikiliza mentality zao ukiwa unapiga nao story wamejiandaa katika hii mechi. Mimi nilipata nafasi ya kuongea na Dickson Job juzi, jana nimeongea na Nixon Clement Kibabage. Mentality zao zinakwambia kabisa ni watu ambao wanataka kwenda kutafuta rekodi. Muangalie Job na mwenzie Kibwana Shomari. Last season wametoka kuandika rekodi kule katika CAF Confederation. Wamekuja wameandika rekodi na Stars ya kuipeleka Ivory Coast, Taifa Stars kule nchini Ivory Coast kwenye AFCON. This time wanataka kuweka rekodi tena Yanga katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni mwendelezo wa vijana kutafuta rekodi na imani kabisa wanaenda kuitafuta rekodi. Sisi tunaamini katika mpira, the last mistake is the best teacher. Mistakes tulioifanya last season dhidi ya El Hilal ya Omdurman, this time hatutaki itokee tena. Engineer, benchi la ufundi, wachezaji ni wale wale kina Dickson Job waliokuwepo, kina Kennedy Musonda, kina Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo na imani ile mechi ya Al Hilal ya Omdurman, mpinzani ni yule yule kutoka Sudan, this time ni yule yule kutoka Sudan, tofauti tu nikapeleka mechi kwenye neutral ground. Kwa hiyo ile mechi ishawapa funzo kuelekea mechi hii hapa ya El Merreikh kuanzia pale Kigali, Rwanda, na kuja kutamatisha mechi hii katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.